UzaziwaMpango ni jambo ambalo linalozungumzwa na kujiri katika vichwa vya watu kupitia mitazamo mbalimbali ya Kiislamu na isiyo ya Kiislamu. Je, Uislamu unautizama vipi uzazi wa mpango?
Bismillahi rahmani rahim, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Muhammadin wa ala alihi tahirin wa sahabatihi almuntajabin alghurri almayamin. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni miongoni mwa masuala ambayo yameleta mabishano makubwa katika uwanja wa fiqhi ya Kiislamu. Katika sheria ya Kiislamu kumekuwa na mabishano ya wanazuoni makubwa sana katika karne hizi, hasa karne ya 19, 20 na 21. Hapo kabla ilikuwa hakuna mjadala mrefu sana kuhusu uzazi wa mpango, kwa sababu wanazuoni wa enzi zilizotangulia kama waasisi wa madhehebu maarufu hizi, Abu Hanifa, Imam Maliki, Muhammad bin Idris Shafi'i na Ahmad bin Hanbal, Sufyan Thauri, Al-Auza'i na wengineo rahmatullah alaihim, hawakuwa wamejadili sana jambo hili kwa sababu halikuwa na nafasi kubwa ndani ya maisha yao. Kwa hiyo si rahisi sana kupata mtazamo wa wanazuoni hao wa zamani, lakini wanazuoni waliokuja katika karne ya 19, 20 na hii 21 wamevutana sana kwenye mambo ya uzazi wa mpango, lakini inaonekana hivi sasa wanaelekea kukubaliana. Hawa mamufti wa sasa wa dunia wanaelekea kwenye makubaliano sasa, baada ya jambo lenyewe kujenga uzoefu mkubwa katika dunia leo na kuonesha yanayotokana na fatwa mbalimbali za uzazi wa mpango. Msingi wa jambo hili ni pale ambapo linazuka swali, je, mwanadamu anaweza kujipangia mambo makubwa kama haya ya kuzaliwa, ya kuzaa? Anaweza kutia mkono au ni mambo ambayo Mungu ameyachukua mwenyewe moja kwa moja kwa kuweka kanuni za maumbile na kwamba binadamu hana mkono wa kutia? Sasa ilipokuja cross breeding hizi za kuzalisha machotara baina mnyama na mnyama na nini, imeonekana kuwa kama vile mwanadamu anaweza kutia mkono katika jambo. Sasa je, uingiliaji kati wa maumbile kama haya utakuwa ni sawa au ni kwenda kinyume na kanuni za maumbile? Hapo ndio palipozaa mvutano. Wako wanazuoni wakali walioibuka na fatwa kusema hayo mambo hayafai kabisa, kwa sababu kila anayezaliwa anakuja na riziki yake. Sasa nyie mnapanga nini? Na kazi ni ya Mwenyezi Mungu. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imuni inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Mwenyezi Mungu ndio mtu wa riziki, tena mwenye nguvu imara kabisa. Sasa tena nyinyi mnataka nini kuingilia mipangilio hiyo? Kwa hivyo wanakuwa wakali sana, hasa wanaegemea kwenye tauhidi kwamba mnataka kupanga, hamna lolote mtakalolipanga. Mungu mwenyewe ndio alopanga na kila kitu kinajibalance kwa mujibu wa Mungu. Wanazo hoja, wanasema ndio maana mwanamke anaingia kwenye hedhi, ndio maana mwanamke anaingia kwenye nifasi, ndio maana mwanamke wengine wakati wa kunyonyesha habebi mimba. Kwa hivyo zozote zishaonesha kuwa tayari mipangilio kashaiweka Mwenyezi Mungu ya kuzaa, na kaonesha kwa mipangilio yenu haina maana, kwa sababu mwanamke anaweza kazaa pacha, na nyie mmepanga mzae mmoja wakaja wawili, na mnaweza mkapanga mzae mmoja wakaja watatu, pacha zinakwenda mpaka saba zishafika kama panya. Kwa hivyo yote haya ya kutokea pacha pia yanaashiria kuwa mwanadamu huwezi kupanga uzazi, katika wale ambao wanajenga hoja za kukataa uzazi wa mpango, na kwamba wanaona wao njia zote za kupangilia uzazi ni kuua roho, kutoa roho za viumbe wanaotaka kuja duniani. Wamekuwa wakali sana. Lakini kwa upande wa pili wako wanazuoni ambao wameliona jambo hili hapana, linawezekana kama unavyopanga tu wewe vile vile mambo yako. Kwa mfano una mshahara mwisho wa mwezi, ukasema hizi nataka ninunue hiki, hizi nataka niziweke mpaka sikukuu, ninunue hiki, ninunue kile. Sio riziki nayo kakupa Mungu, mbona unaingilia kati kwa mipango? Kwa hivyo wao wanaona kuwa mwanadamu kapewa na Mwenyezi Mungu kipaji cha kutawala ulimwengu, na mwanzo aitawale nafsi yake. Sasa utatawala vipi ulimwengu kwa mwenyewe huwezi kujitawala? Na kujitawala ni kupanga mambo. Kama hupange, hata nguo za kuvaa lazima upange. Leo navaa hii, kesho navaa ile. Hata chakula unapanga, leo tumekula wali, kesho tutakula ugali, kesho kutwa mihogo, siku inayofuata ndizi, tutarudi tena kwenye wali. Kuna siku tutakula pilau, kuna siku biriani, kuna wali mweupe. Sio mipango hiyo. Sasa ikiwa riziki anaitoa Mungu, tusipange, tujilie tu ovyo. Kuna kutunza chakula, kuhifadhi, kwamba tusitumie mke wangu hichi kwa sababu sasa bei za vitu zimepanda, tumia kidogo kidogo. Yote ni mipango. Kwa hivyo kwa kifupi, mjadala uko kwamba mwanadamu anaweza kujipangia jambo hili, hawezi kujipangia. Sasa wako wanaosema hawezi kujipangia, wako wanaosema anaweza kujipangia. Hao wanaosema anaweza kujipangia sasa wanaelekea kushinda, maana hoja zao sasa zinakuwa na nguvu zaidi. Sasa ikiwa anajipangia, vipi anajipangia na njia gani azitumie katika mipango? Sasa kwa wale wanaokubalisha, na ndio hoja sasa imara, wanajibu hoja za wale wanaokataa.
Watu wa kukataa wengi, hoja yao kubwa ya msingi ilikuwa inasema wala taktulu auladakum min imlaqin, na aya nyingine inasema wala taktulu auladakum khashyata imlaqin. Moja iko suratu Isra na moja iko katika suratu An-Nahl. Wala taktulu moja iko, ziko sura mbili tofauti. Nakumbuka moja ni Isra na mwingine nafikiri ni Nahli au An'am, lakini kitu kama hicho. Lakini ziko mbili. Wala taktulu auladakum min imlaqin, na moja inasema wala taktulu auladakum khashyata imlaqin, yani msiue watoto wenu kutokana na umaskini. Ile ya mwanzo nasema min imlaqin, kutokana na umaskini mliokuwa nao. Kwa maana sasa watu zamani akihisi yeye ni maskini alafu mke wake kazaa, asema sasa huyu mtoto anakuja atakula nini, maskini ya Mungu, na sisi hatuna kitu, wanamuua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akakataza akasema msiue watoto wenu kwa sababu ya umaskini mlionao. Alafu aya nyingine nasema wala taktulu auladakum khashyata imlaqin, hii suratu Isra, wala msiue watoto wenu kwa kuogopea, kwa kuhofia upungufu huo umaskini, kwamba hii uwezo ninao, lakini huyu akija sasa atapunguza uwezo. Nilikuwa na uwezo wa kulea watoto wanne, akija huyu watano sasa uwezo wa kulea watoto wanne utapungua kwa ajili ya kuongeza uwezo wa kumlea huyu watano. Kwa hivyo wakawa wanaua mtoto yule anayekuja kupunguza uwezo uliopo. Sasa aya hizi zote mbili zinaonesha kuwa kuua watoto kunakataliwa. Sasa wanazuoni hawa waliopinga uzazi wa mpango wakazichukua hizi aya mbili kuzitafsiri kuwa na hata kupangilia uzazi ni kuua watoto, au madhumuni yanakuwa ni yale yale, napanga uzazi kwa sababu ya umaskini nilionao, naogopa sasa huyu asije akaja akawa hana huduma, hayumo ndani ya bajeti yangu. Au anapanga asipate mtoto kwa sababu anaogopea kuwa akija hatakuwa na cha kumlisha, tayari gharama zake zimeshatosha kwa yule, kwa lile tangulia. Kwa hivyo kwa vyovyote vile inakuwa watu kwa misingi ya bajeti yao ndio wanapanga uzazi. Kwa hivyo aya hizi mbili wakasema zimetumika katika kukataza uzazi wa mpango, na ndivyo walivyokwenda wanavyuoni wa mwanzo. Wanazuoni waliokuja kukubali uzazi wa mpango wakasema pana, aya hizi hazimaanishi hivyo. Aya hizi mbili zote zinaanza wala taktulu auladakum, la taktulu auladakum, msiue watoto wenu. Sasa kuua na kuzuia asije ni vitu viwili tofauti. Sasa kitu hakiambiwi kimeuliwa mpaka kiwe kimetiwa roho. Huyu tunamzuia asije, maanake bado hajatiwa roho, kwa hivyo tumemuua vipi? Na wanakuja kuchukua ile hadithi inayosema kwamba yujma'u ahadukum fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Anakusanywa mmoja wenu katika tumbo la mama yake siku 40 akiwa kama chembe. Ndio mimba ilipotunga hiyo, ndo conceive hiyo sasa. Alafu anakwenda akazileta zile 40 nyingine, 40 nyingine mpaka zikafika 120. Zilipofika 120, maana 40 mara tatu ni 120. Akasema hapa ndio anaamrishwa malaika, thumma yu'maru al-malaku binafkhi ruhihi, kumpulizia roho yake. Kisha anaamrishwa malaika ampulizie roho yake. Wa katbi rizqihi, na kumwandikia riziki yake, wa ajalihi, na ajali yake, kwamba lini ataondoka duniani. Kama hapa ajali si lazima kufa, ajali yake ya kuja, maana kuja nako ni ajali na kuondoka nako ni ajali, kwa tafsiri thabiti ya sheria. Maana likuli ajalin kitab, kila ajali na maandiko. Si ajali kwa maana yetu ya Kiswahili ya kwamba kupata accident, maanake tukio. Kwa hivyo ajali hii tukio lake kwamba lini ataingia na lini atatoka. Wa shaqi wa msaidi, atakuwa mwovu atakuwa mwema mpaka mwisho. Sasa ikiwa hivyo ndivyo, kataja siku 120 hizi ndio anaandikiwa hivi vitu. Na maana kabla siku 120 hakuwemo ndani ya mipango. Bajeti yake inaanza anapotimia siku 120, ndio sasa riziki yake inaandikwa na kila kitu. Sasa wakasema chini ya hapa hayumo katika mpango. Kwa hivyo kutoa mimba katika siku 120 hakutakuwa na kosa. Lakini zaidi ya hayo wakasema hapa si hatuzungumzii kutoa mimba, tunazungumzia kuizuia hata isifike kwenye hizo siku 40 wala ngapi. Ndio maana uzazi wa mpangilio. Kwa hivyo hakuna kuua. Kuua kunaanza siku 120, pale ndio anapopewa roho. Sasa kishakuwa na siku 120 ndani ya tumbo, ukitoa ndio umeua. Lakini chini ya hapo hajatiwa roho kwa mujibu wa hadithi hii. Kwa hivyo hujaua. Sasa hapa panatoka matawi mawili. Tawi moja tunazungumzia uzazi wa mpango, lakini tawi la pili, je, ikifika wakati daktari akasaini kwamba mimba hii lazima iharibiwe kwa jinsi mwanamke huyu alivyo kiafya na haijafika siku 120, itajuzu kuitoa mimba kwa sababu kwa mujibu wa hadithi hii bado hajapuliziwa roho. Kwa mfano, mimba imetunga nje ya fuko la uzazi na mwanamke huyu alishawahi kufanywa operation.
Pengine mara moja au mara mbili. Maana wale wana utaratibu wao, wanakupasua kwa mapana halafu wanapasua kwa marefu, halafu wanarudia tena kwa wanapasua kwa marefu, halafu wanapasua kwa mapana, halafu wanarudia tena kwa marefu, halafu wanapasua kwa mapana. Sasa ukishakupasuliwa mara ya mwanzo kwa marefu, mara pili upasuliwi kwa marefu, maana pale patakuwa pana, hata kama pamepona peshakuwa na athari ya kupasuliwa. Wanapasua kwa mapana kama ni operation. Sasa wakitaka ya tatu wanarudi kupasua kwa marefu pale pale, wakiamini kuwa sasa peshaimarika. Lakini sasa hali ya mwanamke na hali ya mwili wake, nyama zake, tishu zile zitaitwa na damu na nini, vyote ndivyo vinavyoamua kiafya apasuliwe au asipasuliwe. Sasa ikifika ana mimba chini ya siku 120, halafu imeonekana kwamba huyu kwa upasuaji hatoweza tena na uzazi wake na upasuaji, hapa mimba itatolewa kwa kuokoa maisha, kwa sababu kanuni inasema ya fiqhi, maisha ya usuli hasa, maisha yaliyopo yana thamani kuliko yanayotarajiwa. So huyu mwanamke ana uhai, yupo hai. Haya ya mtoto tunayatarajia hayapo. Usiwe sasa na yule kesi ya Abu Nuwasi aliona kiatu kimoja cha dhahabu akakiacha, akaenda mbele akakuta chengine cha dhahabu akasema, ingekuwa nimekichukua kile. Akarudi akichukua kile, akamwacha punda wake hapa, akaenda kule hakukikuta cha mwanzo. Aliporudi na punda huko hakumkuta na kile cha pili, ikawa ameshaibiwa punda wake kwa tamaa ya viatu viwili visivyokaa pamoja. Kwa hivyo mnaweza mkasema sasa tuiache mimba hii tuitunze, akapotea mama, akafa mama katika mimba hiyo kwa ajili ya kuzaa, na yule mtoto naye wakati wa uzazi akafa, ikawa mmekosa yote mawili. Sasa ni afadhali basi mtoe mimba hii kuliko kubahatisha kiasi hicho katika uhai wa mama uliopo. Lakini hiyo ni chini ya siku 120. Hili ni jambo moja katika utoaji wa mimba. Na madaktari ukauliza watakwambia kweli baada ya miezi siku 120 miezi mingapi? Miezi 4. Maanake siku 60 ni miezi miwili, kwa hivyo 120 ni miezi 4. Baada ya miezi 4 kutoa mimba kazi yake ngumu sana, sababu inakuwa imeshajikita. Ni sawa sawa na mti tu unapoota kwenye ardhi katika hali ya uchanga, kuwa mche ukiushika hivi unakuja zake juu, lakini kuna hatua fulani ukishafikia kuuvuta utumie nguvu kubwa, hauenda ukaukata badala ya kuungoa. Sasa ikifika hatua hiyo utoaji wa mimba unakuwa mgumu. Sasa hayo ni masuala ya kutoa mimba tu, achilia mbali masuala ya kuzuia isingie. Na kwa hivyo madhali katika kuzuia isiingie bado haijafikia hata hatua ya mimba wala hatua ya roho, haiwezi kuwa haramu kuzuia mimba isiingie. Sasa je, unaupanga huu mpango wa uzazi kwa malengo gani? Ikiwa unayo malengo ambayo sheria inayatambua ya Kiislamu, hakuna tatizo kwa huu mtazamo wa watu wa pili, na mimi naunga mkono, napenda kudeclare interest kabisa kwamba mimi naunga mkono kwamba uzazi wa mpangilio unakubalika katika Uislamu. Lakini madhumuni yako nini? Kwa mfano, ikiwa mama ana tabia ya kwamba akishabeba mimba, akinyonyesha, akibeba mimba nyingine maziwa yote yanaharibika, na ndivyo aghlabu inavyokuwa. Huyu wa pili, huyu wa mwanzo anayenyonya ataharibikiwa maziwa, atadhoofika sana. Sasa inafaa kuzuia hapa mimba isiingie mpaka umfikishe mahala huyu mtoto anayenyonya anyonye mpaka ashibe, aimarike, halafu tena ubebe mimba nyingine. Kwa hivyo hapo katikati unaweza ukazuia kutokubeba, ukazuia kubeba mimba kwa sababu ya kutaka huyu mtoto uliyemzaa kwanza anyonye vizuri. Na hii ina aya ya Qur'ani katika mafumu yake aliposema Mwenyezi Mungu, walwalidatu, Suratul Baqara hiyo, yurdhi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma radhaa, na wanaozaa wale wanawake basi wanyonyeshe watoto wao miaka miwili mfululizo kwa anayetaka kutimiza kunyonyesha. Sasa kama huyu anataka kutimiza kunyonyesha, na hiyo ni khiari yake, kapewa miaka miwili mfululizo, manake asizae, kwa sababu akibeba mimba nyingine haya maziwa yataharibika, na kwa hivyo hataweza kunyonyesha kwa miaka miwili. Kwa hivyo hapa Qur'ani imeashiria kuwa apange uzazi. Atanyonyeshaje sasa kwa uhakika miaka miwili ikiwa anaweza kubeba mimba na haya yataharibika? Kwa manake apange sasa. Kwa hivyo aya hii katika mafumu yake, tunalo tatizo la watu kufikiri aya inatizamwa katika mantuki tu, haitizamwi katika mafumu. Yaani inatizamwa katika maneno yaliyotamkwa tu, lakini maana ya ndani hawaifati. Ndio pale Mwenyezi Mungu aliposema wama ya'lamu ta'wilahu illa Allahu, wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, warasikhuna fil ilmi, waliozama, waliobobea katika elimu. Sasa lazima kubobea. Ukipita juu juu tu utakuwa huoni. Sasa kubobea ndo kunatuonesha kuwa ikiwa Mwenyezi Mungu amesema wanyonyeshe miaka miwili kwa kitaka kutimiza, manake wazuie mimba. Kishazuia mimba ndio wataweza kukamilisha kunyonyesha miaka miwili. Kwa faida ya nani? Kwa faida ya huyu mtoto apate vizuri afya yake na uimara wake. Na aghlabu vitoto vinavyopishana pishana kama panya hivi, unakuta kiafya nao wanakuwa na matatizo.
Lakini yule ambaye yeye na mwenzake wamepishana kiasi cha miaka miwili, kanyonya vizuri kamaliza, na yeye kaja kanyonya vizuri kamaliza, kiafya wanakuwa hawana matatizo sana. Kwa hivyo hiyo inakuwa sababu ya kutosha kabisa. Lakini je, ikiwa sababu ni nyingine zisizokuwa hizi za afya ya mwanamke na kunyonyesha mtoto, ndio zina mjadala mwingi katika sheria. Kwa mfano masomo, mke wako kapata scholarship, anakwenda kusoma mwaka mmoja kozi maalum, we unambebesha mimba, hatakiwi awe na mimba akiwa kwenye kozi ile, hata kama atavumiliwa hatosoma kwa raha. Sasa mkiamua kuzuia mimba hapa, hiyo ni sababu mubaha, ni sababu halali kabisa ya kuzuia mimba. Au ana majukumu ya ziada ya kazi zake ambao pengine alishachukua likizo huko 2-3, hawezi kuruhusiwa kwa mwaka huu tena kuchukua likizo. Ukimbebesha mimba sasa na hizi kazi watagongana hapo. Kwa hivyo nayo inakuwa ni sababu mubaha ya kupanga uzazi. Na hata hao wanawake wanaoingia kwenye siasa katika mwaka ule, wanaoingia kwenye mambo ya kampeni, kubeba mimba inakuwa tatizo kwake kubwa. Atembee na mtumbo huu anafanya kampeni, anagombea udiwani au uwakilishi, itakuwa badala ya watu kufuata kampeni wanafuata tumbo lake, atakuwa kichekesho badala ya kuwa mgombea. Kwa hivyo nazo hizo ni maeneo ni mubaha. Likishakuwa jambo halali analokwenda kulifanya, basi na kupangilia mambo hayo nayo ni halali kuyafanya. Kwa hivyo uzazi wa mpango mimi naunga mkono kwamba ni halali, lakini kuwepo na sababu angalau hivi za msingi na sababu halali za kufanya mambo hayo ya kupangilia. Mbali malezi, mbali watu wanaishi katika nchi ambazo ada za shule ziko juu sana za kupeleka watoto skuli. Kwa hivyo katika miaka 5 mkizaa watoto watatu, alafu sasa wanapofululiza kwenda darasa la kwanza, ina maana sasa mishahara yenu yote sasa ielekee kwenda kuwasomesha. Sasa hapa mnasema hatutamudu haya, tunapanga. Ndio jamii zilizokuwa zenye maendeleo makubwa ya kidunia zinakwenda sana kwenye mambo ya mpango, sababu anayatizama yote mpaka katika mawanda ya uchumi katika kupangilia mambo yao, na hiyo inajuzu inshallah. Njia za kupanga uzazi tumesema hizo ndo ambazo zinatofautiana kama ulivyosema, lakini kimsingi kupanga uzazi hakumdhuru mwanamke. Kupanga uzazi hakumdhuru. Na tatizo kubwa katika kupanga uzazi wala si la mwanamke, nataka nikwambie, letu sisi wanaume, letu sisi wanaume. So sisi tukiambiwa tufate ratiba tu, na hii hakuna njia bora ya kupanga uzazi kuliko kufata ratiba. Akijua ratiba yake, anajua siku za hatari na siku zisizokuwa za hatari, siku za uwezekano wa kubeba mimba na siku ambazo hakuna uwezekano wa kubeba mimba. Kisayansi zinachambuliwa hizo. Haidhuru wakati mwingine hutokea ikafeli hiyo mipango, lakini kwa asilimia kubwa inafanikiwa. Ukipangiwa ratiba wewe utakataa. Na wewe unataka ukiingia uwe kidume, wakati wote unapolitaka jambo upewe. Sasa matokeo yake yeye mwenzako anajipanga kwa ratiba, mnaanza kutuhumiana. Na wewe ukitoka nje huko akisha kukuona hukai kwenye ratiba, anaanza kupata wasiwasi, huenda huko nje ukafanya jambo jingine. Kwa hivyo hizi ratiba ndio jambo zuri kuliko yote. Sababu zikifuatwa hizi ratiba vizuri zinazowekwa na wataalamu, basi mara nyingi zinaleta matokeo mazuri. Lakini ratiba zinataka mtu mwenye nidhamu ya hali ya juu, ni mtu ambaye kweli anapanga jambo lake la ngono. Nataka nikwambie, ukilipanga vizuri jambo la ngono unakofuata ratiba, hata kiafya unakuwa imara zaidi. Hata katika ile ngono yenyewe unakuwa na ladha zaidi kuliko ile chui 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 kila wakati. Una chupa ya asali lakini kila ukiingia unatia kwenye kifuniko kidogo unaramba. Kila ukiingia mwisho asali itakuwa imekuwa kwa kweli ushakukifu tunasema. Lakini ikiwa una time zako, asubuhi kwenye chai napata kidogo kwa mikate ya maji, usiku napata kidogo, ile asali siku zote utaiona tamu. Lakini ukitaka we kila wakati unaramba asali au njugu kila wakati mdomoni unatafuna kwaya kwaya, mwisho utakuwa unafuata tu ada tu na desturi. Kwa hivyo hakuna jambo zuri kama kufuata ratiba. Lakini wanaume katika hili wanaonekana zaidi kikwazo katika kufuata ratiba kuliko wanawake. Halafu tena yanakuja mambo mengine ya matumizi ya madawa, mambo mengine ya kudunga sindano, mambo mengine ya vijiti. Haya yote kiafya yana athari. Ikiwa yana athari kuna kuja tatizo. Lakini kuna wengine wana bahati, Mungu anawajalia kipindi chote wanachonyonyesha huwa hawabebi mimba. Sasa ukimpata mke wa namna hiyo, sujudu bwana, sali raka mbili. Kwa sababu huna haja ya kupanga, mambo yanajipanga. Na kama ananyonyesha miaka miwili na habebi mimba, ina maana watoto wako tayari wana uhakika wa kupishana miaka miwili miwili. Tena hapo ukijitahidi tahidi na viratiba vingine na nini na nini, na bahati mbaya za kutoka toka hivi, unaweza ukafika mahala ukakuta umekwenda zaidi ya hapo. Lakini aghlabu jambo la ratiba ndo zuri zaidi kuliko mambo mengine yote. Haya yana athari zake.